Wahome amefichua kuwa serikali ya Kenya Kwanza kupitia wizara yake imeanza mpango wa kufufua miradi ya maji iliyokwama huku ikianzisha miradi mpya itakayotoa maji masafi ya kunywa na unyunyiziaji maji. Aidha, wizara itatumia shilingi bilioni 8 katika miradi hiyo katika kaunti ya Embu. Akiandamana na gavana wa Embu Cecily Mbarire na mbunge wa Mbeere Kaskazini Godfrey Ruku, Alice alizindua miradi kadhaa ya maji inayotekelezwa na Tana River Works katika eneo la Manyatta na Mbeere Kaskazini.
Projects that the government through my ministry is planning for Mbeere North, Mbeere South, including Manyatta and Runyenjes. Those projects, the end result, other than the irrigation projects that have been mentioned. And you know, there is no way I can say no. The only thing we need to do is to plan better and prioritize the ones that have stalled are our priorities. So, Member of Parliament, Mheshimiwa rafiki yangu, we will prioritize the ones that are stored. Then we plan every year for this particular constituency ambaye ili produce cabinet secretary hii na huko Murang'a. You have the right to own me, to bother me, and to seek my support.
Today we have launched or commissioned Ena Siakago Muminji Water Project through your leadership. And probably I can inform the MCA Muminji. We have a pipeline from Siakago to Muminji, which was done by the former Member of Parliament of this area, Lenny Kivuti. And that pipeline is managed by EWASCO. But mostly it doesn't have water. Haina maji. Haina maji. Sasa hiyo maji ambayo tunatoa pale Ena ikuje hapa Siakago itakuwa maji mengi. Hiyo maji kupitia gavana wetu wa Embu ndio utakuja to connect the two pipes ya kutoka Ena na ile ambayo inaenda Muminji, because it will be excess water, Madam Governor, to connect the two pipes ili maji iweze kufika Muminji.
Wakazi wa eneo bunge la Ikolo.